Jina langu Yusra binti Yusuf. Ana twalibatun, mimi ni mwanafunzi, min tulabi madrasati Abi Bakari Siddiq, miongoni mwa wanafunzi wa madrasatu Abu Bakari Siddiq. Waqaftu amamakum, nimesimama mbele yenu, liatahaddatha shay'an, ili nizungumze machache, mimma taallamtuhu, miongoni mwa niliyojifunza, fi hadhihi sana, mwaka huu. Ijtinabu lmuharramat, kujiepusha na mambo ya haramu. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Huraira Mwenyezi Mungu amridhie. Ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake amesema, ijtanibu sab'a almubiqat, kujiepusha na madhambi saba yenye kuangamiza. Qalu ya Rasulullah, masahaba wakauliza, ewe Mtume wa Allah, wama hunna, ni yapi hayo madhambi saba yenye kuangamiza? Qala ashirku billah, Mtume akasema ni kumshirikisha Allah, wasihru, na kufanya uchawi, wakatulu nas, na kuua nafsi ambayo Allah ameharamisha, illa bihaqi, isipokuwa kwa haki, wa aklu riba, na kula riba, yani kutoa au kupokea, wa aklu mali yatim, na kula mali ya yatima. Amma aklu riba, ama kula riba, minal muharramati alqabail, ni haramu tena ni madhambi makubwa, lakini watu wamezoea na kuona kuwa ni jambo la kawaida. Allah amekemea jambo hilo katika sura ya 3 aya ya 30 kwa kusema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu riba adha'afan mudha'afa wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la ta'kulu riba, msile riba, adha'afan mudha'afa, mkizidisha juu kwa juu, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Ndugu zangu Waislamu, tuelewe kwamba riba ina milango 73. Kama qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, fi hadithi Ibn Mas'ud, katika hadithi ya Ibn Mas'ud qala, amesema arriba 73 baban, riba na milango 73. Aisadha, mlango mwepesi zaidi, mithlu ayankiha rajulu ummahu, ni mfano mtu kumuoa mama yake au mtoto kuolewa na baba yake. Subhanallah, ubaya ulioje zaidi ni kula riba. Tujiepusheni sana Waislamu. Amma thani, ama jambo la pili, akulu mali yatim, kula mali ya yatima. Subhanallah, leo hii mayatima wanaonekana ni dhalili katika jamii kwa kukosa wazazi. Pamoja na hayo, kuna watu wadhulumu mali na haki walizoachiwa na wazazi wao. Mayatima leo wanatukana, bali watu wamefanya kuwa ni mtaji na kitega uchumi kwao. Intabihu ayuhannas, zindukeni enyi watu, tusiache kuwalea na kuangalia mayatima. Ayuha auliyau yatama, enyi wasimamizi wa mayatima, la takulu amwalahum, msile mali za mayatima. Anna Allaha yaqul, kwani Allah amesema, wa atul yatama amwalahum, na wapeni mayatima mali zao. Wala tatabaddalu lkhabitha bitayyib, wala msibadilishe kibaya kwa kizuri, wala msile mali zao pamoja na mali zenu. Innahu kana huban kabira, hakika hayo yote ni jukumu kubwa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.